Haya, harambee, harambee! Nyinyi watu wa Likoni muko tayari? Muko tayari? Your Excellency, hawa vijana wote ambao unaona hapa, 95% hawana kazi. Hawa wamama unaona hapa wakifika leo nyumbani, 95% hawana chakula ya watoto wao. Sisi kama Kenya Kwanza tumekuja kuwaambia hivi, tuko na mkataba na nyinyi. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tutahakikisha ya kwamba hii bandari ya Mombasa imerudi hapa Mombasa ili watoto wetu wapate kazi. Na mimi nimemsikia Raila Odinga hapa juzi akisema tumpe siku 100 ataregesha bandari. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Hii bandari ya Mombasa hii ya pwani ni ya watu wangapi? Ni ya watu wangapi? Wa kwanza ni Ali Hassan, wa pili ni Uhuru Muigai, wa tatu ni Raila. Hivi mimi nauliza, sisi ni wapumbavu eti wataturegeshea na wao ndio wako nayo? Alafu hawa watu wa Azimio wanazidi kutuudhi zaidi. Yule Katerina ambaye ameharibu Mombasa, yule Katerina ambaye amegeuza hiyo kaunti kuwa mali yake, yule Katerina ambaye amenyima hawa vijana wetu kazi, yule Katerina ambaye amekula tenda zote yeye na familia yake, eti leo katika serikali ya Azimio yeye awe waziri wa ardhi. Mutakubali hiyo? Mutakubali hiyo? Mutakubali? Eti mtu wa kuchana mandevu, mtu wa Alikiba, mtu wa Katerina akuwe waziri wa ardhi hapa? Si atawamaliza? Si atawamaliza? Nataka niseme hivi, tarehe 9 mwezi wa 8 ukienda kupiga kura, tafadhali mama, hawa watu wa ODM wamekuwa katika hii Mombasa takriban zaidi ya miaka 25. Hakuna kitu wamefanya. Ile kazi kubwa wamefanya na tutawakumbuka nao ni kusema tibim, tibim. Hata ukiuliza mwenda wazimu maana ya tibim ni nini hajui. Munakumbuka nikitaka kumfuta waziri Macharia kazi? Munakumbuka? Kwa sababu ya kuhamisha bandari, nilikuja kwa huyu Kasuku wa Likoni hapa, nikamwambia nisaidie na signature ili niweze kutoa nani Macharia. Alishika kiuno akaniambia, baba na 001 wamesema tarehe 9 mwezi wa 8, watu wa Mombasa tunasema kila mtu na baba, kila mtu na mama, lakini tutoe mageuzi halisi wapi? Hapa Mombasa. Kwa hivyo ukienda kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali nenda upige kura kwa sababu ya mambo haya na kueleza. Nenda upige kura kwa sababu unataka elimu bora kwa mtoto wako. Nenda upige kura kwa sababu unataka miundo misingi. Nenda upige kura kwa sababu unataka ajira kwa vijana. Nenda upige kura kwa sababu watoto wenyu wanauawa kila kukikucha. Nendeni mpige kura mzuie mauaji. Nenda upige kura kwa sababu unataka ardhi. Nendeni mpige kura ili tuweze kuwaregeshea hizi ardhi kwa mpigo. Lakini usiende kushabikia ujinga na ukiritimba. Eti watu wameambiwa hivi, sisi wote tufuate huo mkondo. Kwa hivyo watu wa Likoni mimi nawaomba, kwa sababu katika ile grafu yetu tunaona asilimia kubwa ya UDA iko hapa Likoni. Ni rero si rero? Ni rero si rero? Sasa mimi namuombea ndugu yangu Mwahima, ule mama wa kupanda jukwaa na saa yote akiulizwa swali yeye ni kusema tu 001. Muondoe huyo, mutuletee nani? Mutuletee nani? Mutuletee nani?
Safari hii tunataka wanaume kwenye bunge, hatutaki wanaume kama mabinti. Alafu niendelee kutoboa, niendelee kutoboa. Iko matajiri wanakaa hapa Mombasa ambao wamewateka nyara miaka nenda miaka rudi. Hawa matajiri wako na project ya wanataka waweke gavana wao hapa ili wamuendeshe kama baskeli ya kuiba. Huyo gavana anayepigiwa upato, mimi namuita Cartoon Network, gavana wa Instagram. Huyo yeye ni kama televisheni, lakini remote control iko na nani? Iko na nani? Iko na nani? Joho na Abu Joho ndio wako na remote control ya huyo jamaa. Kwa hivyo sisi tunasema tafadhali, tumeumia miaka 10, msituondoe kwenye mkojo, mutupeleke kwa eti mutupeleke wapi? Asanteni sana.
Kuna jamaa hapa anaitwa Patrick Musango, anasema yeye ndio mwenyekiti wa stage hii. Ni kweli?